Mama!
Mume wangu. Mume wangu.
Cheki watu wale, cheki yule mfupi, kuna wengine warefu.
Mume wangu nini? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu umepatwa na nini lakini mume wangu?
Watu hao rafiki zangu wamekuja, wale wale.
Mume wangu watu wako wapi? Kwani watu siwaoni mume wangu, basi mbona wako wapi sasa mume wangu?
Aui, tokeni watu.
Mume wangu umepatwa na nini lakini mume wangu?
Watu hao.
Mume wangu, hebu mume wangu, mume wangu, mume wangu kuna nini?
Watu wale kule wengine.
Mume wangu.
Hao watu wale.
Jamani. Mume wangu kuna nini lakini mbona hivyo mimi sikuelewi.
Huyo. Ai.
Mume wangu, mume wangu hebu
Watu jamani.
mume wangu.
Nauza nguo, nauza nguo.
Mume wangu, mume wangu umepatwa na nini lakini jamani mwenzenu?
Ya Rabbi.
Mume wangu jamani. Mume wangu mtavunja mume wangu.
Nataka na vyombo.
Mume wangu umepatwa na nini lakini mbona hivyo?
Nauza vyombo.
Mume wangu. Mume wangu umepatwa na nini? Mume wangu. Mume wangu.
Ndugu zangu, labda niwaambie kitu kimoja. Yote aliyotuhadisia kaka yetu Mkojani, kutokewa na majini, mara sijui kaona kibweka hiki, mara mkeka tuhadisia sijui mara anaweuka. Tusimtafute mchawi hata siku moja. Yaani tusifike mbali hata sehemu moja. Haya yote anayasababisha mwenyewe kutokana na ukaidi wake na ubishi wake na vile vyote anavyojiona yeye kwa kujiamini kwake na kuto kuzingatia kile ambacho kilikuwepo na kimesemwa. Unatakiwa ukubali kilichosemwa. Wazee hawajawahi kukosea hata siku moja. Yaani hata aseme anakupangia pale, anakupangia hapa, anakuleta. Wazee haja hata siku hii. Unatakiwa urithi mikoba. Basi ichukue. Nini unachohangaika? Yatakukuta zaidi. Mwisho wa siku mkeo mtaachana. Achukue mikoba yake.
Unajua anachokizungumza ndugu yangu Amigo hapa kina ukweli. Yaani mimi unavyoniona hapa mawazo yangu ndio hayo hayo unayosema wewe. Yaani mimi nawaza hivyo hivyo unavyosema wewe. Kwa sababu gani? Tutakuja kupata matatizo mengi zaidi ya yanotukuta kwa sababu tu ya ndugu yetu. Lakini na yeye pia ameshayaona. Hakuna kitu kingine cha kujifanya hapa tunajifunza, kashaona mwenyewe. Cha msingi huyu anatakiwa apokee tu mikoba kwa sababu si ndo Mkojani. Eh? Na ili tunalizungumza jina hili. Jina sikagiwa na babu. Mkojani mwenyewe. Na yeye si ndo Mkojani. Tunapingana nini hapa?
Mimi nadhani hakuna kingine cha kuendelea kubisha kutokana na yaliongelewa yote. Hakuna namna, inabidi ya ukubali mkoba tu. Yeah. Na matatizo sio kwamba anamtokea yeye peke yake. Juzi juzi mimi mke wangu kaenda kujifungua mtoto kashinda hadi kavutwa na greda anavyokuambia. Kwa sababu yeye tu kukataa ya mambo.
Unaona hapa?
Eh?
Tusije tukapoteza muda hapa. Sio, umeelewa? Hapa mwenye kuchagua ni mwenyewe Mkojani. Bwana Mkojani, hivi mkoba wewe utaupokea au la?
Nimekubali.
Kama najiona nitavyokuwa nakula kuku mie.
Kuku wangu wa mayowe taga kutaga na kuangu na
Namwachia mwenyewe mganga.
Kuku wangu wa mayowe taga kutaga na kuangu na
mwachia mwenyewe mganga.
Kutaga na kuangu
namwachia mwenyewe mganga.
Kutaga kuangu
namwachia mwenyewe mganga.
Mkojani upokee.
Namwachia mwenyewe mganga.
tena kwa mikono yote miwili.
Namwachia mwenyewe mganga.
Ayo mganga.
Namwachia mwenyewe mganga.
Wewe mganga.
Tawile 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 tawile.
Mwenyewe mganga.
Yaani wataalamu jinsi wanavyochora chora hivi huelewi kitu chochote. Yaani kama kuku anachakua chakua au utasema mkandarasi anachora madaraja. Mfumo.
Mimi naogopa vile vidude vile.
Msiogope, tuna matatizo baba.
Bwana, hali ni mbaya. Mgonjwa wako ramli yangu inaonyesha karogwa. Kwa nini nasema karogwa?
Tunakuja kuiangalia hii Shamsi na Kamari.
Unajua umeniacha. Ukisema masuala ya Shamsi, Kamari na umesema tayari amerogwa. Kwa hiyo aliyemroga ndio huyo Shamsi Fodi.
Ndo nakuja taratibu. Shamsi na Kamari pamejifunga katika mlango wa 8. Tukijamiri hii utwaridi mishtara, mishtara ndio mbaya. Mishtara imejigawa 50 kwa 50. Yaani 50 kwa 50 ni kwamba mgonjwa anaweza akafa, mgonjwa anaweza akapona. Hapa ndio panaleta sura nzima ya hii kazi. At least ingekuwa mgonjwa labda kupona 70 kufa 30, nisingeumia akili, lakini kwa half to half, nusu kwa nusu, nusu mkate nusu chai, lolote linawezekana. Tunakuja kuangalia Zohari na Inkis. Inkis de la mali, de la mali ndo kaka mlango wa kifo. Tunazungumzia mlango wa 7 hapo. Kumesimama kifo. Naona yani nyumbani kwako patajaa watu, panajazwa watu na kitu gani hali ya kuwa kuna mgonjwa? Kwa hiyo ni kifo, mlango wa mauti. Kwa hiyo yote kwa yote bwana, huyu mgonjwa hapa nikija kuangalia tena, tunakuja kuichambua katika koo la kushoto. Unaona hii? Amerogwa na mwanamke tena mweupe.
We. Ukisema mwanamke mweupe bado unatuchanganya. Hatujakaa sawa. Maana weupe wengi, Wema mweupe, Jakini Wopa mweupe.
Kweli tesi chokoreti.
Mweupe.
Kuna vile vitoto viwili vya nani yule P-Funk.
Mweupe, Pili mweupe.
Pili Kiswaswadu. Kuna yule mwanamuziki Nandi.
Mweupe.
Hata mimi pia mke wangu pia mweupe.
Umeona sasa?
Sasa nikimtaja hapa inaweza ikawa jambo baya, hapatakiwi hasira.
Najua kabisa waganga mnatakiwa msitaje mtu ambaye amefanya tukio hilo. Usitaje mtu ambaye analoga. Lakini niangalie mimi kwa upande wa pili. Nina muda mrefu mpaka sasa hivi. Mke wangu pale unapomuona hacheki, hapumui, kila kitu hapo hapo, amebaki anapepesa macho tu namna hii kama mshale wa saa. Na kuomba babangu, nimeuza daladala hizi tatu. Moja ya Kigogo, ya pili ya Yombo Buza, ya tatu ilikuwa kwenda Chanika kwa Mtolo. Sijui umenielewa? Nyumba tatu, nyumba za kupangisha zote nimezipeleka. Nimebaki na nyumba moja na kiwanja. Naomba unitajie huyo mtu kinaga ubaga kwa mdomo wako mwenyewe, sitofanya kitu chochote.
Oya, mimi namtaja bwana, utajijua mwenyewe.
Taja.
Aliyemroga mke wako ni mama yake mzazi.
Halo we.
Nilikwambia hapatakiwi hasira. Atulia, rudisha mguu.
Halo tena.
Cha kukifanya hapa, kwa sababu kafara ni kubwa, tunatakiwa tupate 500,000.
Ha. Baba, nimekwambia mimi mke wangu ana muda mrefu sana, miezi 6. Mimi mwenyewe hapa jinsi unavyoniona na mke wangu kiukweli kabisa kama nimetoka jela. Kila siku naishia kumwangalia kama picha. Labda niamue tu kupandisha bendera mimi mwenyewe. Umeelewa? Nisaidie angalau mke wangu nikutane naye apone. Nione huruma mwenzako, nitaganda mimi naelekea kwa taira ujue sasa hivi.
Na kuona kakaangu, maana tangia juzi pia ulikuwa hivyo hivyo.
Oya oye. Oh, nye bwana mnalawama bwana, mbona mahospitalini mkifika mnapewa vidawa tu kidogo kama hivi, wanakuwekea mle, unaambiwa 15,000 40,000 unatoa, ununguniki kokote. Hapa mbuzi anachinjwa, unaona?
Alafu anakula nani?
Namla jini. Jini ndo anakula. Oya, oya, anasemaje?
Babu, hiyo masuala ya mbuzi hapo, hatuwezi kukuletea mbuzi 500,000 si hatuna.
Ni Waganga hatufanikiwi, tunafanya sana kazi za bure. Yaani mimi ndo nataka nihamasishe waganga wapate hela. Wewe ushakuona mganga tajiri? Ili uwe tajiri labda uwe tapeli. Sisi wa waganga wa kurithi vibuyu hivi tunateseka. Tia 500 baoni haiwezekani, basi wazee tusichoshane choshane bwana.
Sawa sawa sawa. Sawa baba. Sisi ngoja tutaenda kujadili alafu tutarudi, sawa?
Haya, haina shida. Hey, ramli bure kwa hiyo nimepiga.
Tunalipia.
Lipeni basi.
Ulisema tuweke chochote tu.
Sio 2,000 bwana.
Si ulisema yoyote mzee wangu, lakini mbona tunafanyana hivyo?
Ramli 10,000 bwana, sio 2,000 bwana.
Muongezee na hiyo.
10,000 bwana.
Kuja tukajadili baba, tutarudi. Umeona yule mama alipo? Umeona? Njoo sasa.
Ramli inakuwa 3,000. Tunapiga ramli 10,000.
Huko baba,
Kila kitu nakijua we mama.
najua nini nachokijua mimi mwanangu anaumwa, eh? Na nyinyi mmeenda kwa mtaalamu, nakuulizeni nijue hali yake.
Sasa huyo mtaalamu mwenyewe tumefika kule katuonyesha kila kitu. Wakina Desemali, Zohari, Shamsi wote wamezungumza kwamba wewe ndo muhusika na huyu mgonjwa, unataka umtoe umle nyama. Umekaa na chama chako cha wachawi, wamekuchagulia kwamba umtoe mtoto wako unampenda, ndo unataka umtoe mke wangu. Eh? Na kuheshimu kila siku uko hapa unajifanya unamuunguza mwanao, kumbe unakuja kummalizia.
Baba, mchawi? Mimi mchawi?
Wewe ni mchawi. Sio mchawi tu na kusema kwa Kiswahili, wewe ni wizard.
Baba, mimi mchawi?
Wewe ni mchawi. Mimi na akili nyingi sana, nimetumia mali zangu, vimepotea vitu vyangu kibao kwa sababu ya mwanao, lakini wewe kumbe unajifanya una upendo, unakuja hapa namna gani? Kumbe una lako jambo moyoni kwa ajili ya kuwafurahisha wachawi wenzako. I'm telling you, namtaka mke wangu apone, na asipopona huyu nakubalalua katikati na kuchoma mishikaki, afu nakula mimi mwenyewe. Nakwambia kabisa. Tena usinijibu kitu chochote. Hapo ulipo nakupiga banzi moja na kubabatiza na ukuta unavunja. Na muku mimi. Unione hivi hivi. Tena nguvu zangu zipo kwenye nywele. Nakwambia kabisa. Sinaona sina nywele, kuna sehemu nina nywele hadi wewe nina nguvu. Hey, mwambie huyu. Tena nakwambia hapa nyumbani kwangu uondoke na huyu apone. Foolish age. Wewe niangalie hivi hivi. I am bad boy. Mwambie wewe.
Baba, hivyo anachongea kakako posa hii kweli?
Kakaangu hajaongea kitu chochote cha uongo. Na hivi leo wenyewe tumetoka mimi na yeye kwa mganga.
Mmeambiwa mimi mchawi.
Mama, mpaka mimi nimetokea huko. Nakuja nakwambia hii ni mara yangu ya kwanza na mwisho. Kakaangu amekasirika. Kuna vitu hivi viwili. Aidha uondoke au mwague yule. Sisi tunapata shida, kakaangu ameshafilisika sasa hivi, kila kitu chake hamna hapa ndani. Na usipofanya hivyo atakuchinja huyo kama ulikuwa umjui.
Ah. Mwanangu mimi.